Tumetoka Dubai, lakini Mungu ametunusuru. Karibu na lodge yetu imekaa, bomu imepigwa, jamaa kalipigwa na teksi hapa hapo amekufa. Sikia
Hofu ilikuwa ni kubwa chumbani, unajifunika, unatetemeka, lakini namshukuru Mungu kwa kweli nimerudi salama.
Katika hali ambayo mashirika mengi ya ndege yalikuwa yamesimamisha safari kutokana na kufungwa kwa baadhi ya anga za Mashariki ya Kati, shirika la ndege Tanzania ATCL lilichukua hatua ya kipekee kwa kuandaa safari maalum ya kuwaokoa abiria hao na kuwarejesha nyumbani.
Kwa hiyo ile hofu yetu sisi pia tukabeba mafuta mengi sana ambayo yamesababisha kwamba mafuta yawe mengi na tuchukue abiria wote. Kwa hiyo pia tulikuwa na cargo zetu pia ambazo tulikuwa tuzibebe, tumeshindwa kuzichukua kwa sababu hiyo hiyo kwamba tumeona bora tuchukue abiria wote kuliko tukaanza kufikiria na mizigo na mambo mengine.
Hatimaye wamerejea nyumbani. Ni abiria 236 waliokwama Dubai, ikiwa ni majuma kadhaa yamepita tangu kuibuka kwa mzozo baina ya Irani, Israeli na Marekani. Hii leo wametua kupitia ndege ya shirika la Tanzania ATCL katika uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere hapa jijini Dar es Salaam. Na hivi ndivyo hali ilivyo wakati wakipokelewa na ndugu, jamaa na marafiki, ikiwa wameonana tena, huku wakiwa na wasiwasi juu ya kwamba kile kilichotokea huko Dubai. Mimi naitwa Mikandaba, tuungane kwa ripoti na matukio zaidi.
Kweli tulikuwa tumekwama na kila mtu hakutegemea jambo kutokea. Kumbe hata dunia inaweza ikabadilika ndani ya dakika chache na mambo yakawa mengi. Tumeona mchango wa serikali yetu, kwani serikali imetuma ndege kwa ajili ya kuwapata Watanzania ambao walikuwa wako Dubai. Mimi binafsi napenda tu kuwazungumzia masuala machache sana kwenye hii safari na jinsi vitu nilivyoweza kuvishuhudia kule. Kwanza sisi kama dunia na kama Watanzania lazima tujue kwamba lazima tujiandae kwenye masuala na majanga kama haya, kwa sababu tumeona watu wakiwa wako stranded airport, lakini pia kila nchi ikikimbilia wananchi wake kwa ajili ya kuweza kuwarudisha kwao. Lakini pia ni wahase wa Tanzania wenzangu kwamba hakuna sehemu yoyote salama zaidi ya nyumbani.
Sijawahi kuipenda Tanzania kama ambavyo naipenda sasa hivi. Jamani, tuilinde amani yetu. Nilikuwa Dubai kwa siku 3 kwa ajili ya sherehe ya siku yangu ya kuzaliwa, lakini siku 3 zikawa siku 12 kama sio 13. Hofu ilikuwa kubwa, ingawa serikali ya Dubai ilikuwa inajitahidi kutumia channel zote za mitandao kutuhakikishia kwamba hatutopata maafa makubwa kama vile ambavyo wengi walikuwa wanatarajia. Lakini pia zaidi ya kuongezeka kwa matumizi ambayo nilikuwa nimepanga kutumia ambayo imeniumiza sana, hofu ambayo nilipitia. Nimefurahi sana kwa kitendo cha Air Tanzania kutuma ndege. Namshukuru Rais wangu Samia Suluhu Hassan.